Amen. Tuna neno la Mungu asubuhi ya leo tena juu ya kujengwa juu ya mwamba. Kujengwa juu ya mwamba. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Mathayo sura ya 16. Sura ya 16. Maisha yetu yanahitaji, yanadai maisha ya kiroho kujengwa juu ya mwamba ambaye ni Kristo, kujengwa. Kwa nini tunahitaji kuwa imara bila kuonewa na shetani? Kuwa imara, kuwa na uwezo wa kumtumikia Mungu. Kuwa imara, kuwa na uwezo wa kuishi maisha matakatifu. Kuwa imara, kuto kutetereka katika na wakati wa misukosuko. Kuwa imara katika ufahamu wa kumjua Mungu na kutembea katika sheria zake. Hiyo ndio kusudi letu asubuhi ya leo. Mungu hahitaji mtu dhaifu, nataka imara, thabiti. Katika sura ya 16 ya Mathayo mstari wa 18 anasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu, sio juu ya Petro, juu ya ukiri aliokiri Petro. Ukiri unasema wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sasa Yesu anasema juu ya huyo Kristo mwana wa Mungu aliye hai nitalijenga kanisa langu, ambalo hata milango ya kuzimu haitalishinda. Napozungumza maneno haya asubuhi, nina kiu kumwelewa Mungu na kubadilika kwa mtu fikra zake, akubaliane na Mungu na kutembea kama Mungu anamsema na anavyotaka. Mungu alipokuja kuanzisha kanisa, alikuja kuanzisha kanisa imara, sio dhaifu. Kabla ya kuja kwake Yesu tulikuwa dhaifu, tulikuwa hatuna matumaini, hatuna ahadi, tumepotea. Na kwa maana hiyo tulikuwa hatuna uwezo wowote wa kumwishia Mungu, kumtumikia Mungu, kumpenda Mungu na kutembea na Mungu. Na kila kitu shetani alichotaka kututwika alitutwika, na kila kitu alichotaka kutufanyia alitufanyia, kwa sababu hatukuwa na uwezo. Lakini wakati ulipowadia, Mungu alimtuma mwanaye Yesu Kristo aliyezaliwa kama mtu, ili akae kwetu, aone na kushiriki shida zetu, japo kwa alikuwa anazijua, lakini azishiriki katika mwili, avae mwili wa mwanadamu, ashiriki ule uchungu wa mtu anaokutana nao katika magonjwa, katika majaribu, katika shida mbalimbali, msukosuko mbalimbali, aonje kwa kiwango kikubwa pengine kuliko hata mtu mwenyewe. Kwa sababu Isaya anatoa taarifa katika Isaya sura ya 52, ukisoma mstari wa 14, anamweleza Yesu alivyoteseka alipovaa mwili. Anasema mwili wake uliharibiwa kuliko binadamu yeyote. Hata huwezi kueleza au kusimulia uharibifu uliompata Yesu alipovikwa, alipochukua mzigo wa dhambi. Hakuna. Alichanwa chanwa mwili wake, alipigwa pigwa, aliteswa vya kutosha ambavyo hakuna mtu angestahimili. Lakini hii yote ilikuwa ni kwa sababu achukue madhaifu ya mtu yeyote duniani aliyezaliwa na mwanamke, ili atakaposikia injili akimwamini Yesu awe imara na kushinda kila upinzani wa shetani.
Maisha ya kumcha Mungu yana vita na upinzani, lakini maisha ya rojo rojo hayana vita. Maisha madhaifu hayana vita, kwa sababu inakuwa mtu tayari yuko mikononi mwa adui shetani. Lakini mtu anapomkubali Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, aelewe kwamba kwanza ameitwa kuwa mtu wa Mungu, mtu mtakatifu, mtu aliyeshinda dhambi na kuishi maisha ya Yesu. Hilo tu, bila kuwa na utetezi wowote au udhuru kwamba dhambi tena haiwezekani kushinda dhambi duniani. Ndivyo tulikuwa tunazungumza kabla ya wokovu. Kumshinda shetani haiwezekani, kuishi maisha matakatifu haiwezekani, si kushinda majaribu haiwezekani. Ilikuwa na mawazo hayo. Lakini Yesu alipokuja amebadilisha mtazamo kwamba sasa katika Kristo lazima mwongofu ashinde vitimbwi vya shetani na kumdhihirisha Yesu hadharani kwa ushindi wake bila kuonyesha udhaifu wa aina yoyote. Ndio maana nasema juu ya mwamba huu ninalijenga kanisa. Yaani juu ya Yesu Kristo anawajenga waamini. Kila unaposikia injili inapohubiriwa, unapookoka, ni kama mtu analeta tofali anakuja kujenga katika jengo. Kwa injili ndio inachukua, inaleta yale matofali inapohubiriwa. Na ndio maana ni muhimu kuhubiriwa injili usiku na mchana ili kujenga kanisa la Yesu Kristo. Kwa hiyo kanisa linajengwa na wanaookolewa. Tuko pamoja? Na kwa maana hiyo, kwa kuwa wanaokolewa, maana yake wanatoka katika nguvu za shetani kwa uwezo wa Yesu ulio ndani ya injili inayohubiriwa. Kwa sababu neno la Mungu lina uwezo linapohubiriwa kwa upako wa Roho Mtakatifu kubadilisha maisha ya mtu, kumgeuza mwelekeo wake amwelekee Mungu. Wokovu sio uwezo wa mtu wala nguvu za mtu, ni uwezo wa injili, uwezo wa habari njema za wokovu, neno la wokovu. Mtume Paulo anasema sionei haya injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu, wokovu wa roho, wokovu wa mwili. Ni uweza wa Mungu uleta wokovu kwa kila anayeamini. Sio kila mtu, kila anayeamini. Na imani anayozungumza kibiblia manake ni imani ya kuokoka, imani inayompa mtu kuokoka, imani inayompa mtu kutambua dhambi zake na kujitambua kwamba ni mwenye dhambi, alafu anaamua kwamba anaposikia injili kwamba Yesu alikuja usamehewe dhambi zako, na yeye anakubali kwamba na mimi nisamehewe, niko tayari na tubu dhambi. Alafu uwezo ule wa injili aliyosikia unambadilisha, anakuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Na kutoka hapo anapokuwa kiumbe kipya, manake ni mtoto wa Mungu, ameingia kwa Mungu, amekuwa mali ya Mungu na amekuwa ufalme wa Mungu, amekuwa jengo au tofali au bati au mchanga katika nyumba na jengo la Mungu, jengo imara takatifu ambalo Ibilisi hata angelisonga hawezi kulibomoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maneno haya Yesu anasema. Nirudie maneno haya. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa nini? Mstari wa 16, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Neno hili lilimfurahisha Yesu. Akasema, heri wewe Simoni mwana wa Yohana, heri kupata neema hii ya kufunuliwa kunitambua mimi ni nani, maana wengine hawanijui. Wengine wanasema mtoto wa seremala huyu, mtoto wa Mariamu huyu, mmoja wa manabii huyu, mmoja wa watumishi wa Mungu huyu, hawanijui. Lakini wewe umepatia. Lakini ni kwa neema Mungu Baba amekufunulia utambue mimi ni nani, kwamba mimi ni Kristo mpakwa mafuta. Kristo manake mpakwa mafuta, mpakwa mafuta. Yesu alipakwa mafuta na Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba wewe ndiye Kristo mpakwa mafuta wa Mungu. Na Yesu anawaambia sasa, nataka kuambia juu ya huyu Kristo nimekuja kulijenga kanisa langu ambalo hata milango ya kuzimu haitalishinda. Hata milango ya kuzimu, milango ya mashetani, Ibilisi na madudu yake. Unajua Ibilisi anauendesha ulimwengu. Unapokosa kuokoka ujue kabisa uko chini ya himaya ya shetani na unaongozwa utake usitake na shetani. Kwa sababu mtu lazima kaliwe katika moyo wake au roho yake, either na Mungu au shetani. Na ili ukaliwe na Mungu lazima utubu dhambi zako, umwamini Yesu Kristo, umpokee moyoni mwako. Ndipo Yesu anaingia moyoni. Alafu kiingia moyoni anamfukuza shetani. Kwa sababu Yesu ana uwezo kuliko shetani na majeshi yake yote na mapepo na nguvu zake zote. Yesu yu juu ya shetani. Na ni baraka kwamba shetani anajua haya, kwamba Yesu yu juu yake. Ibilisi anajua kabisa kwamba Yesu hamwezi. Haleluya! Huu ndio ufahamu wa shetani, kujua kwamba Yesu ni Bwana juu yake. Yesu amemshinda kabisa shetani. Kwa hiyo shetani hana uwezo, hana uwezo. Tena shetani alishashindwa hata kabla ya Yesu kufa msalabani. Kwa sababu Yesu alipoanza kuhubiri Injili, mashetani duniani huku yalikuwa yanakimbia ovyo, alafu yanakiri hadharani. Yanasema wewe ndiye mwana wa Mungu, tunakujua. Tunakujua. Lakini mbona umewahi kututesa? Tunajua wewe ndiye mtesaji wetu. Mbona umewahi? Tunajua wewe ndiye mhukumu. Umepewa hukumu na Baba kwamba tutatupwa jehanamu. Sasa tuache kwa muda, tuwatese, tuwatumikishe madhambi hawa ambao hawakutaki, wataki kuokoka. Tuwatumikishe madhambi, wabugie makangare, mabangi, mataptapu, madhambi aina yote, tuache. Yesu akaamuru toka, yakatoka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine alizidiwa Yesu wakati anatembea akamkuta kichaa aliyeharibiwa na shetani kiasi cha kutisha. Na Yesu akampitia. Walipokutana yalianza kupiga makelele. Tuna nini nawe mwana wa Mungu?
Tunakuomba usitutese, turuhusu twende kwenye nguruwe hawa. Unaona, unafikiri kama Yesu angekuwa dhaifu yangekuwa yanamuomba? Manake alishinda hata kabla ya kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kile kifo kilikuwa kinamalizia tu kama muhuri wa ushindi wa Yesu juu ya shetani ambaye alikuwa amemshinda Adam kule mwanzo. Sasa Yesu akaja kudhihirisha kwa wanadamu kwamba lile lilomshinda Adam Yesu amelichukua kutoka kwa Ibilisi, na sasa ni la kila mwanadamu anayemkubali Yesu kwa toba ya kweli atasamehewa. Na ndio maana lazima tuhubiri Injili kufa na kupona, kuwajulisha watu kwamba Yesu yu hai, ameshinda dhambi na nguvu ya shetani, ameshinda tamaa za mwili, tamaa za macho, kiburi cha uzima na kila kitu. Haleluya! Yesu ameshinda. Hebu tumpige makofi Bwana Yesu. Ameshinda apate kushinda. Alishinda kabisa, ametukuzwa yu juu sana. Haleluya! Na kwa maana hiyo mtu sasa anaweza kuokoka. Matendo 17. Matendo 17 mstari wa 30. Matendo ya Mitume sura ya 17 30. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, yani hazioni dhambi, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Zamani za ujinga kabla Yesu hajaja, watu walipokuwa wanatenda dhambi alikuwa anajifanya kama haoni. Ili mradi tu Mungu anasema, mtu aseme namtaka Mungu, nampenda Mungu, anasali kidogo, Mungu alimuona kama afadhali, afadhali angalau kuliko wengine ambao hata kusali hamna. Kwa akawasema afadhali, japo kwa alikuwa anatenda dhambi. Alijifanya kama zile dhambi hazioni, aliangalia kile kuta angalau amesema mimi Mungu ni wangu, nampenda Mungu, lakini anashindwa na dhambi. Kwa Mungu akaona akajifanya kama haoni, akajifanya, akaangalia kile kitu anachotamka mtu na kukikubali, lakini katika udhaifu. Kwa Mungu akamhesabia haki mtu yule, akaifanya ile dhambi anatenda kama haoni. Ndio maana utashangaa wengine wanaitwa watu wa Mungu, lakini utashangaa walikuwa na mitara. Unaona? Hata wale tunaoita wengine baba wa imani, lakini walikuwa na mitara. Kina Daudi wanaonekana walikuwa mcha Mungu, lakini walikuwa na mitara. Sasa Mungu alichoangalia moyo unamtaka, lakini uwezo haupo wa kuyaacha haya. Kwa Mungu akachukulia tu ile hofu ya mtu huyu kuhusu mimi, basi hiyo yatosha, ni mrehemu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema baada ya Yesu kuja. Sema baada ya Yesu kuja. Sema baada ya Yesu kuja. Mstari wa 30. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote, awe lugha zote, sijui nani, dini gani, sijui nani, mpagani kiasi gani, wote anawaagiza kila mahali watubu. Wafanyeje? Watubu, kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki kwa mtu yule aliyemchagua, na amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Kule Yesu kufufuka kutoka kwa wafu ni ishara ya ushindi juu ya shetani, dhambi, kifo na Na kila kitu. Paulo anaandika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, anasema kama Kristo hakufufuka, basi imani yetu ni bure, tungalimo bado ndani ya dhambi. Na yote tuliyodhani kwamba Yesu atayamaliza imeshindikana, ameshindwa. Lakini sasa Kristo amefufuka. Haleluya! Anasema limbuko la waliolala, yani waliokufa katika Kristo, yeye ndiye limbuko, yani mfufuka wa kwanza, kuonyesha kwamba wote wanaokufa katika Kristo tusije tukafikiri wanapotea. Hapana, saa itakapolia parapanda watainuka. Ni miili tulianguka, lakini wao wako mbele za Mungu sasa. Haleluya! Ndio maana afadhali kuokoka kabla ya kifo, na ndio sababu Ibilisi huchinja watu kabla ya kuokoka, na shetani hutegea mtu amuue kabla hajaokoka, kwa sababu anajua kisha okoka hana uwezo wa kwenda naye jehanamu. Hata kama tamua huyo mtu, labda kwa bahati mbaya, huyo mtu haendi kwa shetani, anaenda kwa Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio maana wokovu ni muhimu. Lakini wokovu maana yake ni kwamba unaokolewa, unakuja kwenye msingi. Msingi umechimbwa. Ukiwaleta wajenzi watakwambia ili ujenge nyumba, unaanza kuchimba msingi. Alafu unamwaga zege. Alafu unaanza kutandika matofali. Sasa Biblia inasema Yesu ndiye msingi. Haleluya. Msingi wa nyumba, msingi wa kanisa. Alafu matofali yaanze kujengwa pale. Matofali ni nini? Ni watu wanaotubu na kuokoka. Wanajengwa pale. Haleluya. Wanajengwa kuwa nyumba ya roho katika Kristo. Kwa jambo la muhimu la kwanza, ili mtu ajengwe juu ya Yesu Kristo, ni lazima tubu. Lazima tubu dhambi na kuziacha kabisa. Usije ukajidanganya ukajiingiza ndani ya kanisa la waliokoka, ukaendelea kuishi bila kuokoka, ukafikiri utaenda mbinguni. Hapana, lazima utubu. Lazima utubu. Hebu mtazame jirani yako, alafu mshike mkono. Vipi wewe umetubu dhambi na kuziacha? Kweli? Hakuna choficha ficha. Lazima kutubu dhambi na kufanyaje? Na kuziacha. Hapo ndipo unapokuwa tofali jengwa kwenye msingi ambao ni Yesu Kristo. Unakuwa tofali la kujengwa kwenye msingi ambao ni nani? Ni Kristo. Kwa lazima ujue, ili uweze kujengwa juu ya Yesu, lazima kwanza uokoke, uache dhambi kabisa. Maana Yesu unapomjia anakusafisha kabisa na udhalimu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakusafisha, anakuosha, alafu unaanza kuonekana mbele za Mungu kama hujawahi kugusa dhambi. Sasa baada pale unahitaji kujengwa juu ya Yesu Kristo, kujengwa juu ya msingi. Na unajengwaje? Kwa mafundisho, kwa kufundishwa na kujifunza mwenyewe. Mafundisho ndio kiunganisho katika msingi wa nyumba ya Kristo. Mafundisho ndio yanakupa uimara, yanaimarisha lile tofali liwe imara. Tofali la kujenga kama la sementi, ukilitazama pale lina mchanganyiko wa vitu vingi. Lina mchanga, lina sementi, alafu kuna maji, alafu kuna mwagiliaji. Ndipo inakuwa tofali imara.
Sasa ukishaokoka lazima uwe na mzigo na tamaa ya kujifunza. Katika Mathayo 28 Yesu alisema, mstari wa 18. Anasema Yesu akaja kwao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mstari wa 18. Mstari wa 18 sura ya Mathayo 28. Hayo ni mafundisho, ni maneno ambayo lazima muamini yakae moyoni ili apate kuwa imara na thabiti katika imani. Yesu akaja kwao akasema nao, yani ametoka kwa wafu, akawatokea wanafunzi akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa tunaposimama hapa, Yesu amepewa na Mungu Baba mamlaka yote mbinguni na duniani hapa tunapoishi. Hakuna mwenye mamlaka mwingine. Ndio maana ni vizuri kumwamini Yesu, kwa sababu yeye ndiye amepewa mamlaka na Mungu wa kufanya chochote, wa kutenda chochote, amepewa Yesu Kristo. Kwa akawajia wanafunzi baada ya kufufuka, akawaambia sasa mambo yamemalizika, nimepewa mamlaka yote na Baba yangu mbinguni na duniani. Mimi niongezee na chini ya nchi. Haleluya. Anaposema duniani, yeye anakijumlisha na chini ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili uelewe, niongeze ile chini ya nchi. Lakini Mungu amechukua nchi mpaka chini. Anapotamka nchi, manake kila kitu pale kinapoishi, chochote kiwe cha roho, kiwe cha mwili, Yesu amepewa mamlaka yote. Na ndio maana ukimwamini lazima ujiamini. Na ili kutembea naye lazima uamini anachosema, na lazima ukishike, kiwe ndiyo tegemeo lako. Tuseme amen. Na Yesu akisema umwamini, hataki uamini kitu kingine. Umwamini yeye. Umwamini yeye. Usiamini fedha zako, usiamini elimu yako, usiamini ujuzi wako, umwamini Yesu. Haleluya. Kwa sababu iwe fedha ukiharibiwa na shetani haina maana. Hiyo fedha ukiharibiwa na shetani, hiyo akili au elimu ukiharibiwa na shetani haina maana. Wewe utajiri ukiharibiwa wewe na shetani una maana. Lakini ukimpata Yesu umepata vyote. Umepata akili iko salama, fedha mali yako iko salama, uhai wako usalama, uzima wako usalama, maisha yako usalama. Kwa sababu yeye ndiye mwenye tamko la mwisho kuhusu mwanadamu, hatima yake. Bila Yesu hakuna chochote. Bila Yesu mtakatana mapanga. Tuseme amen. Maandiko yanasema kwamba hata dunia inalindwa kwa neno hili. Hata pamoja kwamba inakuwa maangamizi kama inayotokea kule sasa Ukraine, bado neema ya Mungu ipo. Bado wanaopigana wana hofu ndani, vinginevyo wangeteketezana. Ndio maana Mungu ni namba moja. Yesu ni namba moja. Yesu ndiye tumaini lako. Yesu ndiyo salama yako. Yesu ndiyo tegemeo lako. Hivyo jijenge ndani ya Yesu. Na Yesu ni neno la Mungu. Sasa unahitaji kujengwa kwa mafundisho yake ambalo ni neno lake. Tuseme amen. Ndio maana akasema mkawafundishe washike. Washike yote. Kwa nini? Ndiyo tegemeo.
Ndio tumaini. Haya maneno ndio yatakayowaokoa. Haya ndio yatawapa salama. Haya ndio yanawapa mamlaka. Haya ndio yanawapa uwezo. Wakijaa maneno haya, ibilisi atakuwa anawakimbia. Wakijaa maneno haya, shetani atakuwa anatetemeka. Wakijaa na maneno haya, watakuwa wanatamka, ibilisi anatii, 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 anatii. Maneno yale yanaturutubisha, yanatupa afya. Ni chakula kinacho na vitamin vinavyojenga utu wa ndani. Hujasoma Yesu alipolala siku 40 na njaa, shetani mtokea akamwambia, una njaa sasa, imeandikwa badili mawe haya yawe mkate. Akasema mtu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila litokalo kwa Mungu. Kila linalotamka na Mungu anaishi, anaweza kuishi. Kwa maana mengine alikuwa anamwambia shetani kwamba nimeishi siku 40 usiku na mchana, sili sinywi, kwa neno la Mungu. Hakuna mtu awezaye kuishi siku 40 hali hanywi usiku na mchana akaishi akawa hai, atakuwa amekufa. Hawezi kufika popote. Hata kuna watu ambao wanasema wengine, mimi ni siku 40 naomba. Ukifuatilia kumbe alikunywa maji akala kidogo kitu kidogo. Sio kama alivyosema kweli. Na ndio maana ni vizuri kusema kweli. Haleluya. Lakini kwa neno la Mungu unaweza kuishi. Mungu akisema uje kwangu, akitamka usile usinywe, hutasikia njaa. Kwa neno hilo watu watakuwa wanashangaa, tena usikii kukonda, naenda kunawiri tu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila litokalo kinywani mwa Mungu. Maana mtu anaweza kuishi kwa neno la Mungu. Haimaanishi usifanye kazi, haimaanishi usilime. Mungu anazungumza kwamba hataishi kwa mkate tu pale ambapo inapaswa aishi vile kwa amri ya Mungu. Lakini Mungu amesema ulime, utoke jasho, ufanye bidii kupata mapato yako na kuitumia akili aliyeiponya ili upate kuishi. Mwili huu unahitaji kula ili upeleke injili, ili uweze kusema na watu habari za Yesu, lakini sio tegemeo. Tegemeo ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alifanya kazi, alilima sana wakati wa Yesu. Alafu akaiambia nafsi yake kusema yote, akajaza magunia kwenye ghala. Alafu Yesu akamwambia, mpumbavu wewe, umejaza vyote hivyo, leo wanaitaka roho yako. Hivi vitakuwa vya nani? Maana umeweka tegemeo humo, sasa wewe unaondoka unaviacha. Vitaliwa na ndege na wanyama na wanadamu. Kuna mtu mmoja akategemea mawazo yake, akasema sasa amemaliza kazi, amestaafu. Akaenda tu hapo Kongo hapa, akalima eka 40. Akazamisha zote pesa alizopata malipo ya mwisho. Alipolima mazao yakaota mno. Yalipoanza kubeba yakapigwa na jua yote. Alipokwenda aliona yamekauka kabisa, alianguka hapo hapo puu, akafa. Kwa nini? Aliweka tegemeo kule. Kwa maana alipoona sasa vitu vimekufa, akasema nitaishije? Kwa akakata roho pale pale akaanguka. Lakini angeweka tegemeo kwa Yesu, angesema hata kama yamekauka nitaishi, nitakula, maana naishi kwa Mungu, kwa uwezo wa Mungu, kwa nguvu za Mungu. Mungu anaelisha ndege, anavika mawe ya kondeni, nitaishi. Lakini mbaya alitegemea kwamba ili shamba sasa hapa nitakuwa tajiri. Yakapigwa na jua yote.
Akawa hana tena, maana senti zote amefikia pale. Weka matumaini kwa Mungu. Weka tegemeo lako kwa Mungu. Usiweke kwenye vitu vinavyoonekana, ni vya muda. Utavitengeneza saa umemaliza, umeviweka vizuri, unakata roho. Alafu wenzio ndio wataanza kufaidi sasa. Weka moyo wako kwa Mungu. Lisikie neno la Mungu. Ndio maana nasema wafundishe washike, ili mindset za ubongo wake, fikra zao zigeuzwe, ziweke matumaini kwa Mungu wao, sio kwa dunia. Maana dunia ipo kwa muda tu. Hata kama ina meta meta kwako, ni vitu bandia tu, ni nakshi za shetani amepamba usoni tu uvione vile. Maana ili auze na kuvute lazima vipendezeshe kwako. Ni roho inayotupwa watu wavutwe na dunia, wavutwe na dunia, wasivutwe na Mungu. Sasa ndio maana lazima wewe uliye wa Mungu usivutwe na dunia, uvutwe na Mungu. Na Mungu ufuatilia nani ameweka mawazo yake kwenye vitu vyake, sio kwangu. Nani ameweka tegemeo huko? Akiona utegemeo atakausha. Uone Yona alipohubiri Ninawi, jua likawa kali kule Ninawi. Lakini huko amesikitika kwa nini Mungu amewasamehe hawa watu. Mungu akamwambia, nisiwasamehe kwa nini wakati wametubu? Mimi siri yangu, mtu akitubu lazima nimsamehe. Umekasirikia nini Yona? Ndio maana niko kwambia ukahubiri, maana yake watubu. Wakitubu ni wasamehe. Sasa unachukia tena wakati wametubu, tena kwa toba ya kutisha. Akaenda akakaa kwenye kivuli cha mti mzuri, akategemea pale. Mungu alichofanya, akapeleka mdudu kwenye ule mti, ukala mizizi yote, alafu kanyauka, akaanza kuhuzunika. Mungu akamwambia, unahuzunikia mti? Mimi nihuzunikia watu, wewe unahuzunikia mti. Unaona? Watu wanaweza kuwa na uchungu kwa vitu, lakini hawana uchungu kwa roho zinazopotea. Wako na uchungu wa kufanikiwa, lakini hawana uchungu wa mafanikio ya kuwapa uwezo kuvuta roho za watu. Yachukua mafanikio yako kwamba yawe kwa faida ya kupata ulimwengu uje kwa Yesu. Tuseme amen. Hapo ndipo Mungu atajifunua. Hapo Mungu ndipo atakapojitukuza. Akisema wote kushika. Alafu anasema kila kitu kipya lazima kifundishwe. Matendo ya Mitume 8. Matendo ya Mitume 8. Nazungumza kufundishwa. Kwa sababu tatizo kubwa wako watu makanisani mpaka leo hawashiki neno la Mungu, wanashika mambo yao. Hawategemei neno la Mungu. Kusudi la Yesu, mkazo wake, watu wategemee neno la Mungu, washike liwe wokovu kwao. 8 na mstari ule wa 30 na 31. Basi Filipo akaenda mbio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, je, yamekuelea haya unayosoma? Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza au mtu asiponifundisha? Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye. Alafu akaanza kumfundisha. Maandiko yanasema akaanza kwa neno lile lile huyu mtu alikuwa nisoma utoashi. Akamhubiri habari za Kristo. Akamfunulia, akamfafanulia habari za Yesu. Maandiko yanasema mwisho alipoelewa yule towashi, yeye mwenyewe Kwa kauli yake walipofika kwenye maji akamuuliza Filipo, Filipo, sasa nimeelewa. Kitu gani kinanizuia nisibatizwe? Maana nimeelewa kabisa kusudi la nabii huyu ambaye anazungumzwa juu ya mtu aliyeongozwa kama kondoo apelekwaye machinjoni. Kumbe zinazungumza habari za Yesu kwamba aliuawa kwa ajili yangu ili niondoke kwenye madhambi, na alishinda kifo. Ninakubali, niko tayari, ndicho nilikuwa natafuta. Sasa maji ya Filipo yapo hapa, nini kanizuia nisibatizwe? Filipo akasema ukiamini inawezekana. Sasa naamini. Wakashuka wote majini akambatiza. Alifundishwa. Unapaswa kujifunza kufundishwa. Wengi wenu ni wavivu kufundishwa, na ndio maana mtakuwa vile vile, na hata utatokea pengine mbele za Mungu huna chochote mbele ya Mungu cha kumpa Mungu, kwamba Mungu nilifanya hiki duniani. Kwa sababu mafundisho yanakutia nuru, yanakupa ufahamu, yanakupa ujuzi katika Mungu, yanakupa utambuzi wa kutambua uzuri wa Mungu kiasi ambacho unakuvuta huoni kitu kingine chochote isipokuwa Mungu. Na inapofikia unapomtambua Mungu katika maisha yako yote na kumweka namba moja katika kila eneo la maisha, umefungulia jito la baraka juu ya maisha yako. Utashangaa Mungu atakapobubujisha neema izidio juu yako. Utashangaa Mungu atakapokustawisha, atakapopigana na maadui zako, atakapoziba na kuzima kila mishale ya shetani. Mungu atakujali. Haleluya. Anasema nawapenda wale wanipendao, na wale wanipendao nitajidhihirisha kwao, nitajionyesha kwa matendo ya pekee, uwezo, nguvu, uponyaji, ulinzi, uzima, ushindi juu ya shetani. Atajifunua maishani mwako, atapigana vita vyako, atafungua milango kwa maisha yako. Haleluya. Mungu husababisha miujiza kwa wale wampendao, hufunua milango iliyozibwa na shetani, hukomesha mishale ya ibilisi. Hata kama ingekupata inanywea, unashinda. Maana kusudi ya ibilisi ni kukua. Usifikiri shetani kukutesa, anataka kuue, lakini Mungu anazuia, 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 anazuia. Ndio maana upo. Ungegongwa na gari, lakini Mungu amezuia. Na kama Mungu amezuia, unahitaji kumpenda, unahitaji kutambua. Wengine akipona sema bahati yangu. Hakuna cha bahati, ni neema ya Mungu iliyoko juu ya uso wa dunia. Na ndio maana sasa ukigeuka kwa moyo wa dhati, hutaishi tena kwa bahati. Utamwona Mungu. Hapa Mungu ametenda maajabu, hapa Mungu amenivusha, hapa Mungu amenistahimilisha, hapa Mungu ameniwezesha, hapa Mungu amenishindia. Hata ungepigwa na shetani mpaka ukawa kanunyasi, hutakufa kama Mungu hajatamka. Labda mkosee Mungu, lakini kama mnaishi na Mungu, hatungepita kwenye msukosuko ambayo inafunika mpaka na gharika. Utaibuka ng'ambo ya pili na utukufu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Paulo anasema tunashinda na zaidi kushinda. Tunashindaje? Kwa sababu tumeshika mafundisho. Hatushindi vivi. Unaposhika mafundisho unashinda na zaidi ya kushinda. Unaweza na zaidi ya kuweza. Unafanya na zaidi ya kufanya. Mungu anakuongoza, Mungu anakuchunga, unakuwa kondoo wa malisho yake.
Anakubeba mabegani mahali pa hatari. Hata ungesikia maumivu ujue anaumia pamoja naye. Ni kwa sababu shetani tu anadanganya. Wakati mwingine anaweza kusababisha shida zikusonge ukafikiri Mungu amekuacha. Huoni mbele wala kulia kushoto, umekwisha. Mwingine anashangaa kwamba hajala siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mwisho anasema yuko wapi Mungu sasa? Anasema Mungu, Mungu baba. Hakuna Mungu. Afadhali nifanye hivi. Anaamua vibaya. Kumbe zibaki ya sekunde chache Mungu atende muujiza. Unapoondoka dakika 10 zinazokuja muujiza unafika, unakuta haupo. Ulishindwa kustahimili. Ndio maana Mungu anazungumza hivi, uwe mwaminifu hata kufa. Hata kama itakupasa ufe, uwe mwaminifu. Sio uwe mwaminifu usife. Uwe mwaminifu hata kufa, hata kufa. Hata kama itakupasa ufe, uwe mwaminifu. Usimkosee Mungu hata kama itakupasa ufe. Hata kama Mungu atanyamaza mpaka unakata roho. Uwe mwaminifu. Uwe mwaminifu. Ndio maana katika wokovu ujipange kwa tayari kwa lolote. Kwa kuishi, kwa kufa, lakini Yesu hapana kumwacha. Ajue shetani kwamba huyu nikimuua, nikiamua kumuua au kumwacha, hamwachi Yesu. Hamwachi. Kwa najisumbua bure. Angalau niendelee kujifurahisha kidogo, niwe na mfinya finya. Lakini mtu wa Mungu anasema wakati anamfinya shetani ndipo magoti yanakuwa mengi ya kumpiga. Huwezi kuomba shetani asipigwe. Unapoomba katika roho shetani anapigwa. Angejitokeza hapa angekuambia mnanipiga mno, sina makao. Nikienda Iringa nasema toka, natoka. Nikienda Katavi toka, natoka. Nikienda Shinyanga toka, natoka. Nikienda Kagera toka, natoka. Nikienda Ethiopia toka, natoka. Nikienda South Africa toka, natoka. Kwa mimi natanga tanga, sina makao, kwa sababu Yesu amekuja. Oh, haleluya! Akiwepo Yesu katikati, lazima kuzimu kutetemeke, lazima kuyumbe yumbe, lazima kutetemeke tetemeke. Hata hapa asubuhi ya leo lazima shetani atetemeke. Hata kama yuko kwenye kifua chako atetemeke. Hata kama yuko kwenye mgongo atetemeke. Hata kama yuko kwenye miguu atetemeke. Hata kama yuko kwenye kichwa atetemeke. Hata kama ameshika moyo atetemeke. Kwa jina la Yesu Kristo. Piga makofi Yesu. Lazima atetemeke. Maana Yesu analijenga kanisa imara ambalo ungelisuka suka limo. Limo tu. Nimekuambia kadri unapokuwa mtu mzuri, mtakatifu kwa Mungu, lazima utaandamwa. Kwa nini unaandamwa? Unaleta uharibifu katika ufalme wa shetani. Ndio maana shetani anasema huyu sasa dawa ni angalau tu tunatupa hata vumbi tu. Kwa sababu tukimwacha atatumaliza kabisa. Tuteme na mate. Tukuteme mate utasikia kidogo mgongo unauma, kumbe ulitemewa mate tu. So, unajipangusha kwa jina la Yesu unanyoka mgongo. Si niwaambia siku moja kwamba unatembea katika dunia inayoruka ruka. Maandiko yanasema inayumba yumba. Nikakupa mfano kwamba miaka kadhaa iliyopita hapa Tanzania tulikuwa na mabarabara mabovu. Tumepanda kwenye gari kila saa ni hivi hivi. Msukosuko. Lakini tulikuwa tunafika tunakokwenda. Kwani tulikuwa hatufiki? Naruka ruka tu. Nimeshikilia na mzigo begi mgongoni. Kwa nini barabara mbovu?
Lakini tunafika. Hata sasa ukisukosuka, ukirukaruka kwenye dunia iliyochoka, utafika. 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 Usikate tamaa. Unajua imani potofu ni kwamba ukiwa na Mungu huwezi kupata shida. Ni uongo. Ni uongo. Yesu alipata misukosuko, alikuwa na shida gani? Alikosa pa kulala, alikuwa na shida gani? Walimwinda kila mara, alikuwa na shida gani? Walimtukana na matusi mabaya, alikuwa na shida gani? Ibilisi alikasirika. Huyu amekuja kubomoa ufalme wangu huyu. Wanachochea watu wasio na Mungu. Lakini Yesu alisimama imara peke yake katika dunia kuonyesha kwamba mmoja aweza kugeuza dunia. Ndio maana Mungu anasema natafuta mtu shujaa ambaye hata kama anasukwasukwa yumo, wala hatakiri udhaifu kamwe. Hata kisongo atasema Yesu ni Bwana. Yesu ameshinda. Na kumbe Yesu ameshinda. Hatutamki hivi hivi. Katika ulimwengu wa roho ndivyo ilivyo. Isipokuwa unapotamka katika kinywa chako kwamba nimeshindwa, manake mpaka ulimwengu wa roho unashindwa. Maana umekiri upande mwingine. Ndio maana usitamke kwenye kinywa chako kwamba nimeshindwa, kwamba nimechoka, kwamba Mungu hanisikii. Mungu hawasikii wenye dhambi tu. Kama huna dhambi, Yesu anakusikia. Niwaambie siku moja nikisema, unajua wakati mwingine tunasoma neno la Mungu alafu baadaye sisi tunasahau kwa sababu hatujashika. Lakini ukilishika, ukiliimba, litatengeneza maisha ya neno katika maisha yako. Wewe mwenyewe utakuwa neno. Kwa nini? Kama Yesu anaishi ndani yako na wewe unaishi ndani ya Yesu, unapojaribiwa Yesu yuko wapi? Nijibu. Kama Yesu yuko ndani yako, alisema nitakuja ndani yangu tutafanya makao na Baba, sivyo? Kama yuko ndani yako na wewe ndani yake unasukwasukwa, Yesu yuko wapi? Kwa mnasukwasukwa wote. Sasa kama mnasukwasukwa, unaye aliyeshinda msukosuko, kwani ukate tamaa? Nikamwambia Bwana, pigana vita hivi. Najua uko humu, komesha hivi vita. Atakwambia ndio, vimeshakwisha. Nimaliza msalabani, songa mbele. Songa mbele. Songa mbele. Usitazame vita, nitazame mimi. Ndio mfano ile Yesu ameingia kwenye ile boti, wanavuka, amelala, wala wanapiga kelele. Hey, Yohana, Yohana, Petro, Andrea, Yakobo, tunakufa, tupa mzigo. Yesu amelala kwenye shetri. Yumo humo humo naye. Inawezekana Yesu yuko ndani, lakini hujamwamsha, hujamshirikisha manake. Hujamwambia itabu Bwana Yesu vipi? Pengine haikuwa ya kukaa. Ni kwa sababu hujamwambia Yesu imekaa. Kuna zingine zimekaa kwa sababu Yesu alikuambia katika udhaifu wako nipo. Lakini hujamwambia, unakaa na kitu ambacho kitaki usikae nacho. Kwa sababu ni dhaifu. Dhaifu katika maombi, ni mvivu, ni mtegaji. Unaomba maombi ya chakula tu. Mungu bariki chakula chetu, tulale salama, amina. Unaenda kulala kama mfu. Omba kwa bidii. Yesu aliomba kwa bidii. Alipovaa mwili aliomba kwa bidii. Aliishi kwa uaminifu. Alipovaa mwili aliomba kwa bidii. Kwa sababu alijua mwili unajaribiwa. Kwa ili mwili lazima ni uteke. Hata kama unayumbishwa usinipeleke kukosea. Aliomba kwa bidii. Na maandiko yanasema akamuokoa kwa kuwa alikuwa mcha Mungu. Na yeye atakuokoa kwa sababu umekuwa na bidii. Bidii kwa Mungu, bidii. Wengine mnataka Mungu awatendee mema, lakini ibada nusu nusu. Utakuwepo asubuhi ya leo, jioni hupo.
Au unataka Mungu akupende, akupendeje? Ungesoma Israeli katika Agano la Kale ungekuambia siku ya Sabato ilikuwa lazima kutoka asubuhi mpaka jua litakapozama. Wako mbele za Bwana ili washibe kiroho, wewe tayari kwa siku sita tena. We siku moja tu, mwisho utasema saa moja, mwisho utasema nusu saa. Bila sababu huji kanisani Jumapili, unatazamia Mungu akupende. Maandiko yanasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, ili Mungu ajidhihirishe kwako. Utegemea moyo wako kwake. Usiwe kama wana wanasema baniani mbaya chatu chake dawa. Baniani mwenyewe ni mbaya, lakini chatu chake kinafaa, ni dawa. Mungu anatuchosha, lakini baraka zake tunazihitaji. Mungu anatutesa, lakini vitu vyake tunavitaka. Wapi na wapi? Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa nguvu zake zote, kwa akili zako zote, kwa uwezo wako wote. Maanake wewe uwe mali ya Mungu. Ukiwa mali ya Mungu, Mungu atakuwa mali yako. Na Mungu akiwa mali yako, maanake vyake ni vyako. Uwezo wake ni wako. Nguvu zake ni zako. Akili zako ni zake. Ufahamu wako ni wake ni wako. Unakuwa kwa ajili yako. Biblia inasema kwamba Yesu alishinda kwa ajili yetu. Alimweka shetani chini ya nyayo zake kwa ajili ya kanisa. Manake alitawala Yesu kwa ajili ya kanisa. Vyote vinavyotuendesha puta puta vimewekwa chini ya Yesu. Vinapaswa vitawaliwe na nguvu za Yesu ndani ya moyo wako. Jenga maisha yako kwa Yesu. Jenga kwa mafundisho. Jifunze neno la Mungu, lishike. Neno ndio utajiri wetu. Neno ndio sifa zetu. Neno ndio heshima yetu. Neno ndio akili zetu. Neno ndio ushindi wetu. Maana neno limeshinda kila silaha. Limeshinda kila nyundo. Walijaribu kulizimisha neno la Mungu, limespread, limefika mpaka leo. Walikuweko wafalme waliozima neno la Mungu. Walikuweko akina Mussolini, walikuweko akina Karl Marx, walikuweko nani? Akina Belshazzar. Walikuweko wengi tu, akina Nero. Walijaribu kuliua kanisa kwa upanga, wakafa wenyewe, kanisa lingalipo. Wako kaburini, kanisa lingalipo. Wamekuwa mifupa, kanisa lingalipo. Linatembea duniani kwa sababu lina neno. Ukiwa neno utadumu. Ukiwa neno utashinda. Ukijaa neno una uwezo. Wako walioshindana na Mungu. Na Mungu ukilipiga, huwezi kupiga mchoko teke. Utakuchoma. Wako walioshindana na Mungu walishindwa. Usishindane na Mungu. Uwe rafiki wa Mungu. Uwe mtoto wa Mungu. Mungu ana mawazo mazuri kwako. Anakuwazia mema. Amesema shika neno hili. Lijae katika moyo wako. Litafakari usiku na mchana. Ujisikie fahari unapokuwa na neno la Mungu. Ujisikie una kila kitu. Ujisikie umetoshelezwa. Wakati shetani anakutikisa useme nina neno la Mungu, nitaishi kwa neno lake. Mwambie Yesu uliishi kwa siku 40. Kama saa ya kupata mkate haijafika, najua uko njiani. Sikuachi, sikufadhaishi, wala sikukejeli, wala sikukatii tamaa. Nina wewe hata kama mwili huu utaingia kaburini, nitafika nyumbani kwako. Ni njia ya kuja kwako. Kifo pia ni mlango wa kufika mbinguni. Hujaona? Watakatifu wa zamani ungewatazama, hawakuwa hawaogopi kifo. Walijaa uzima, walitawala nguvu ya kifo. Hujaona Simeoni? Simeoni anamwambia Mungu, mimi nataka nipumzike kwako. Nipumzike kwako, nimechoka, umri umeenda. Mungu anasema hapana, hutakufa mpaka utakapomwona Masihi. Mpaka Masihi aje umpokee, umbariki watakapomleta hekaluni, alafu ndipo utalala mauti. Unashangaa Simeoni nafika siku ile nampeleka Yesu hekaluni.
Alafu Simeoni anampokea yule kuhani pale Yerusalemu. Anaanza kumshukuru Mungu. Sasa Baba, wamruhusu mtumishi wako apumzike kwa amani, kwa sababu ameuona wokovu wako. Unasemaje? Soma Luka 2, andiko la mwisho. Soma Luka 2. Jioni nitazungumza mambo muhimu sana kwa kanisa la mwisho. Usikose jioni. Hata kama umelemewa sana, nyinyi mnaolemewa bila sababu, wepo. Luka 2 mstari 25. Natazama pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake, na alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni, yani Yesu akaja mwenye Simeoni, ameongozwa na Roho. Oh, kuongozwa na Roho ni faida. Na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe yani Simeoni alimpokea mikononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako ulioweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa, na kwa utukufu kwa watu wako Israeli. Na babaye na mamaye walikuwa wakistajabia haya yaliyonenwa juu yake. Simeoni akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake, tazama huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kwa ishara itakayonenwa. Bwana Yesu asifiwe. Amejaa mafuta. Ukijaa mafuta ya Roho Mtakatifu utaogopa chochote. Ujae mafuta, ujae neno la Mungu. Neno la Mungu ni chuma, ni chuma kisichovunjika, ni chuma. Wengine wasomi wanaita fuawe. Fuawe ni chuma zito, hata ungebonda na nyundo halikatika, halibondeki. Inaitwa fuawe. Sasa wasomi wanasema neno la Mungu ni kama fuawe, lakini sio fuawe, ni zaidi ya fuawe. Nyundo nyingi zimelipiga neno la Mungu, lakini ukizihesabu zimerundana pale, zimeisha zenyewe. Yaani wapinzani wengi wameinuka, huwezi kushindana na Mungu. Lishike. Ukilifuata utakuwa imara, utakuwa thabiti, utakuwa na nguvu za Mungu. Jicho la Mungu litatembea juu yako kokote unakokwenda, kama tochi inayomulika. Maandiko yanasema macho ya Mungu huzunguka duniani mote, ili ajionyeshe kwamba yu mwenye nguvu kwao walikamilika mioyo kuelekea kwake. Ajionyeshe katika maisha yao, ajionyeshe kwa ishara, kwa maajabu, kwa miujiza. Wanapotumika ajidhihirishe, atende miujiza kwao waliokamilika mioyo kuelekea kwake. Simama pale ulipo. Jenga maisha yako juu ya neno. Jenga maisha yako kwa maombi. Jenga maisha yako kwa uaminifu nyumbani mwa Mungu. Jenga maisha yako kwa kumtumikia Mungu kwa moyo wa kupenda. Jenga maisha yako kwa kumpenda Mungu kuliko chochote. Funika macho. Wengi tunasema tunampenda Mungu, lakini mawazo yetu yako pembeni. Mungu anasema huu unasema tu kwa kinywa. Yesu aliwaambia siku moja, lakini kwa nini mnaniita Bwana Bwana wala hamtendi niwaamuruyo? Mbona hamtendi? Nasema nampenda Mungu, mbona hamtendi ya Mungu? Mbona ni wavivu? Mbona ni wanyonge kwa Mungu? Lakini kwa mambo yenu mna bidii. Kwa Mungu ni wanyonge. Au kunasema mnampenda Mungu? Wako waliompenda Mungu katika Biblia nyakati zilizopita.
Waliompenda Mungu hata kufa, walikuwa tayari hata kuuawa kwa ajili ya Mungu. Vipi wewe ndugu yangu? Tunakokwenda, maisha tunayokwenda yatakuwa magumu, yatapukutisha wengi wetu. Wote wanaobabaisha kumpenda Mungu watashindwa njiani. Amka, jifunge mkanda sawa sawa. Yasikupate madhaifu, yasikupate ya kushindwa njiani, kwa sababu dhiki ziko zaidi ya hizi za leo, tabu ziko zaidi ya hizi tunazoziona leo. Leo tunasema maisha magumu yanakuja zaidi, yatategemea jinsi gani umejizatiti, umeshiba vipi neno la Mungu, umejaa vipi, unalitegemea vipi. Utavuka kila kiunzi kisichovukika. Shida zinazokuzunguka ni kitu kidogo. Wako waliopata shida wamesimama imara, wamesimama imara. Rudisha msimamo, weka maisha yako sawa sawa, usiwe mbabaishaji. Ishi maisha ya wokovu wa kweli. Jenga maisha imara ndani ya neno la Mungu. Uwe thabiti katika imani. Ibilisi hatakushinda, hata angeleta chochote. Mchana wa leo, neno la Mungu ni nguvu yako, ni uwezo wangu, ni wokovu wangu, ni wokovu wako, ni salama yako. Hata kama unapita kwenye msukosuko, Bwana yupo hodari wa kutenda. Wakati huu ni wakati wa kutafakari maisha yako. Vipi maisha yako imara kiasi gani? Unajenga, una chochote mkononi? Maandiko yanasema shika sana ulicho nacho. Una kitu gani ndani ya mkono wako? Pengine hujashika bado hata kimoja, lakini maandiko yanasema shika sana. Umeshikaje imani hii? Inawezekana umetetereshwa au umetishwa kiasi cha kufadhaika na kukata tamaa. Yesu yuko hapa. Yuko hapa, anasema amka, jitie nguvu. Amka we shujaa, jitie nguvu mwanamke. Amka, shika nafasi yako. Inawezekana kushinda. Inawezekana unapita kwenye dhiki, ungesema ni mgonjwa. Kama mgonjwa yupo apite mbele. Anasema mimi ni mgonjwa. Kama kupo mgonjwa apite mbele. Na Bwana Mungu ampitie kwa miali ya moto, afagie ule ugonjwa, au yeyushe, au komeshe, au komeshe, au yeyushe. Mwingine amesukwasukwa na matatizo tu ya mahitaji tu, mwisho ameshuka kiroho, hata kuomba hawezi tena. Ni hatari. Kama imefika mahali ambapo huombi, ni hatari. Ujue ni sawa sawa koroboi inaisha mafuta, itazimika. Unahitaji kujaa mafuta ya Roho Mtakatifu. Unahitaji kujaa mafuta ya Roho Mtakatifu. Ikibubujika uzima milele. Inawezekana mito ya maombi imekauka, huombi tena. Hata ukisikia maombi ya kuomba na kufunga kama hivi tunavyoendelea na maombi, wewe uko mbali kabisa. Hiyo ni shida, ni ugonjwa. Kwa nini kama watu wa Mungu wengine wanaomba ushindwe kuomba? Kwa nini? Je, wewe sio mtu wa Mungu? Unafikiri nakuja bure maagizo? Mungu anajua. Kama unashindwa, kwa nini uendelee kushindwa? Kwa nini usimtafute Mungu? Wakati Mungu yupo, anasema mwenye kiu aje anywe, mwenye njaa aje anywe. Utaendelea kushindwa maombi mpaka lini? Utaendelea kushindwa, utakwepa maombi mpaka lini? Maombi ni uhai, ni pumzi ya uhai. Ukishindwa kuomba, ujue utashindwa wokovu tu. Principle au kanuni ya kushinda iko hivi. Mtu akitenda dhambi ataacha kuomba. Ukishindwa kuomba tu, lazima kutakuwa na dhambi ndani. Kama sio dhambi ya uzinzi ya nini, ni dhambi ya anguko la kiroho ambalo linaelekea afanye dhambi ya uzinzi au dhambi yoyote mbaya. Kwa sababu mtu wa Mungu hupumua maombi. Unahitaji kuomba Mungu. Inua mikono yenu juu. Mungu atapita kwa umeme akifagia kila kitu kwa kila mtu. Sema, e Mungu, niko mbele zako. Unanifahamu kuliko unavyojifahamu mwenyewe. Siwezi kujificha.
Udhaifu wangu, mapungufu yangu, tangu umeniokoa unanijua, japo ulinijua hata kabla sijaokolewa, lakini nilipookolewa nilijulikana sana. Lakini maisha yangu ni dhaifu, hata maagizo nashindwa kuyatii, naamua tofauti na nilivyoagizwa, kama vile sio mshirika. Mungu nisamehe, ninatubu dhambi hii, unirehemu tu, unisamehe na uniponye, unijilie upya nguvu zako, uwezo wako unijie upya leo. Ninaungama kwako, unitakase, unisafishe, unioshe, unipe kwa mwanana, msikivu, mtiifu kwa maagizo yako, kwa jina la Yesu. Namkataa shetani na vizuizi vyote anavyovileta kwangu, na vikataa kwa jina la Yesu. Naomba Bwana Yesu, asubuhi ya leo na mchana leo, naomba unisamehe na uniponye fahamu zangu, moyo wangu, nafsi yangu, jinsi nilivyo. Bwana niponye, nibadilishe, niguse, nisafishe, niwe msikivu na mtiifu na mshirika mwaminifu wa kushiriki maagizo yako yote unaoagiza kupitia mtumishi wako, katika jina Yesu. Nirehemu Mungu, nijilie, Roho Mtakatifu nijilie, nimekauka, nina kiu, naomba uje, uje sasa, uje Roho Mtakatifu, uje Roho Mtakatifu, uje Roho Mtakatifu, uje juu yangu, uje juu yangu, katika jina Yesu, katika jina Yesu. Naomba uje Roho Mtakatifu, uje, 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 uje Bwana, uje, uje sasa, uje, niko tayari, uje, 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 achia, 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 toka, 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 waka moto, waka moto, waka moto, shetani, teketea, natupa moto, natupa moto, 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 natupa moto, waka moto, waka moto, shetani, waka moto, shetani, waka moto, teketea, natupa moto, toka shetani, toka shetani, toka shetani, toka jini, toka makata, toka kuzimu, toka, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, shetani na waka moto, waka, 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 teketea, teketea shetani, teketea, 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 toka nende, toka nenda, toka, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, toka shetani, achia, achia, achia magonjwa, achia pepo, pepo, pepo kupoa, pepo, achia, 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 achia mchue, achia roho chafu, achia kuzimu, toka, achia, safisha, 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 safisha. Moto wa Roho Mtakatifu unapita, unapita, pita Bwana Yesu, pita, pita kwa miali ya moto, pita Bwana Yesu kwa miali ya moto, pita, safisha, pita, safisha, pita, safisha, pita, safisha, pita, safisha, pita, safisha, safisha. Bwana anasafisha, Mungu anasafisha, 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 teketea, toka shetani, wacha. Waka moto, waka moto, waka moto. Omba, omba, omba Roho Mtakatifu akujilie.